Madaraka yote yanatolewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu, nani atakuwa nani katika kipindi gani.
Amin.
Hata ukilazimisha kutaka nafasi hiyo huwezi kama Mwenyezi Mungu hajasema nenda.
Amin.
Na wala usitumie njia yoyote ya kumwathiri mwenzako ili apate madhara, eti atoke hapo wewe uende. Nani amekuambia utakwenda hapo? Nani amezungumza na Mwenyezi Mungu? Tuache tabia ya kuacha viongozi kufanya kazi yao ya kuwahudumia Watanzania na kuwatengenezea migogoro kila siku. Tena mengine ni ya kusingizia tu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumswalie Mtume.
Kila nafasi imetengenezwa na Mwenyezi Mungu, na kila anayekwenda kuongoza Mwenyezi Mungu ndo amesema wewe utakuwa pale. Kama hajasema hutakuwa, utatumia mihela mingi itapotea tu.
Amin. Amin.
Utakwenda na mambo mengine ya giza huko, hutamudu. Mwenyezi Mungu amesema huyu ni huyu. Tuheshimu walioko kwenye nafasi za kuwatumikia Watanzania, wafanye kazi yao kwa weledi.
Amin.
Jukumu letu sisi Watanzania, kila mmoja kwa dhehebu lake, ni kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi hawa awajaze busara za kuona nini Watanzania wanahitaji ili waendelee kutumikiwa Watanzania. Uongozi wa sekta yoyote ile unaongozwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kupambana sana, unataka ukae, ukakuta ukae anakaa mwingine. Kwa hiyo utaanza kuathiri wote hao wanaokaa hapo kwa sababu wanataka, kumbe Mwenyezi Mungu hataki. Lazima tujue kwamba